Tulitamani pia tutegemea mazuri ambayo baada ya kuona audio ambayo umefanya na msanii Nyago Man imetrend, lakini pia tulitegemea labda video itakuwa moja kali sana. Lakini mpaka sasa hivi tumekuja tarajia hatujaona video ambayo labda mmeshiriki pamoja na Nyago Man. Unaweza kuambia wafuatiliaji ni kitu gani au unawaahidi kitu gani kulingana na hilo swala ambalo lipo?
Nyago anazingua sana.
MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ebana, karibu katika interview yetu ambayo tuko na ndugu yetu ambaye labda ni msanii tunamjua hapa nyumbani kwetu na ambaye anafanya mazuri sana. Lakini tu ambaye kwako wewe ambaye ni mpenzi mfuatiliaji wa MKC Media, leo tumekuletea good news na tunakuomba ufanye na subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Kaka, mambo vipi?
Nashukuru blaza.
Bana, muda wote ambao nakuona tu waga una shine baba, nipe siri kwanza mafanikio ya kushine kwako.
Kawaida sana najua mastaa hapa kwetu. Au tuseme wasanii ni ile kujitengeneza nini mazingira.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, bana, labda unaweza kutuambia tu kidogo kidogo namna ya kujitengeneza, lakini pia ni kitu gani ambacho labda kinawawajia na kinawafanya ninyi mjitengeneze vizuri zaidi sana.
Sema ni muonekano tu, msanii lazima awe na muonekano. Ukiwa upo sehemu kama hivi tumekutana nini, so haipendezi mimi kuwa vibaya.
Bana, kuna baadhi ya nyimbo ambazo niwahi kusikia kwa ndugu yetu sijui kama Follow na Nyago walikuwa wanajibizana kipindi cha zamani kusema sijui kuna baadhi ya wasanii ambao hawahogi, lakini kwako hiyo haipo.
Ndio.
Sijui una neno gani ya kuambia wasanii?
Inawezekana, maana hata mimi ukinikuta nipo vibaya itakuwa hivyo. Utasema ula ogagi. Lakini ukinikuta nipo nimeshine unasema blaza amekaa. Yote inawezekana lakini.
Okay, bana, tuanze kwanza kwa jina, kwa kujitambulisha kwa wapenzi ambao labda wakutazami na hii ni mara ya kwanza kabisa kukuona kwenye MKC Media. Labda unaitwa nani?
Ndio. Mimi naitwa Young Chata Maria Kanangwa.
Okay.
Yeah.
Bana, wamekuzoea sana kuita kwa jina Maria Kanangwa. Anyway, kipindi tupo watoto fulani tuliona Maria Kanangwa ni tududu fulani ambao tunakaa kwenye majani ya kisamvu. Sijui una kitu gani cha kuambia watu na ni kitu gani ambacho labda kimekuvutia mpaka uje ukajipange jina hiyo.
Hilo ndio jina langu tuseme, kwa sababu kuna wasanii wengi wamechukua majina ya wanyama.
Okay.
Ya, mimi nikafikiria nijiite nani?
Okay.
Simba ishachukuliwa, tembo, sijui kenge, sijui nini.
Okay, akina chui wote.
Ah, basi acha na mimi nichukue Maria Kanangwa, maana hiyo hapa hawajaichukua tuseme.
Okay.
Yeah.
Okay, bana Maria Kanangwa, sasa hivi una muda mwingi kwenye game letu la muziki, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafanya makubwa na ambayo pia yamekupa jina.
Ndio.
Lakini moja kati ya ngoma zako ambazo wewe ulishawahi kuzifanya ni ipi ambayo ulifanyaga ukasema kweli hapa nimefanya ngoma?
Kufanya kwa kutrendi au tuseme kwa kufanya kwa kuenda.
Kufanya kwa kusema kwamba hii nimefanya vizuri. Kitu ambacho unaweza kufanya ngoma ika trend lakini haujafanya vizuri. Lakini kitu ambacho ulifanya kabisa ukasema hapa nimefanya vyema sana.
Ndio. Wakulungwa. Ndio.
Okay bana, tunatamani pia tujue upo chini ya udhamini wa nani na kundi yako inaitwa nani, mambo kama hayo.
Kundi yangu ni Family Music.
Okay.
Ipo chini ya udhamini wa Ravanel wa Biake from Pakistan.
Okay. Okay.
And
Okay, lakini pia kuna mambo mengine ambayo labda tunayaona na ambayo tumeyaona ambayo labda hayajakaa vizuri na tulitamani pia tutegemea mazuri ambayo baada ya kuona audio ambayo umefanya na msanii Nyago Man imetrend, lakini pia tulitegemea labda video itakuwa moja kali sana.
ndio.
Lakini mpaka sasa hivi tumekuja tarajia hatujaona video ambayo labda mmeshiriki pamoja na Nyago Man. Unaweza kuambia wafuatiliaji ni kitu gani au unawaahidi kitu gani kulingana na hilo swala ambalo lipo?
Nyago anazingua sana. Afu ameboa tuseme. Tulifanya audio vizuri tu tukakubaliana. Tukubaliana shilingi ngapi tu? Ilikuwa ni 200,000.
Okay.
Ya, nikampa 150, nikasema 50 unachukua kwenye video.
Okay.
Ya, tukakubaliana vizuri tu tukafanya kazi kabla hata hajafanya na Ichibaba.
Okay.
Ilivyotokea sasa nampigia simu, kazi yangu ilikuwa itoke tuseme mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza tarehe 6.
Okay.
Ndio kazi yangu ilikuwa itakuwa ishutiwe na itoke kwanza tu au tukua tutaki na tuposti na ni audio.
Okay.
Sasa akaanza kuzingua. Sasa nikashangaa shida nini kusikia dogo franga zangu sijui nini. Hivi na hivi umokona sijui nini. Ah, mambo mengi sana. Kwa blaza tukishoot tumia kugewe hela. Basi ingine nini sijui nini manguo, nataka nipate laki ya nguo sijui na nini. Ah, nikamuelekeza bosi Ravanelli. Akasema mbona sasa anaanza kuzunguka zunguka sana au unamnyenyekea sana? Ati hapana blaza, si unajua nini yeye ana mafansi wake na mimi na mafansi wangu na hii collab tushafanya. Sasa inataka tumnyenyekee kwa sababu tumalize kazi.
Okay.
Sasa alivyonaga tunamuelewa elewa sana, bosi alivyosemaga basi walaki mpe. Ndio hiyo 50,000 ya nani ya nguo na 50,000 ya kumaliza nani hela yake. Nilivyokubali tena kusikia dogo mrudishie vitu vyao ovyo ovyo. Hivi na hivi sijui nini. Wakaenda huko walivyoenda kufanya hiyo track yao huko.
H Baba.
Ya alivyorudi tena mimi nikamcall.
Blaza vipi kwanza nilikuwa na mcall sana, nikatia simu mara sinijibu, nikamwandikia SMS anasoma tu nini. Nikaona jamaa anaanza kuzingua. Imetokea tuseme kwamba video kama ulivyoongea tu kwamba imekuja tofauti, ya imekuja tofauti kwa sababu tumepost video tumeweka na teki zake zingine ambazo alifanya kwenye track nyingine, kwa kumaanisha kwamba tuseme amekimbia kushuti. Ya maana hela sisi tunazo, na kama alikuwa anataka hela tungemgea, kama ni nguo tungemgea, lakini kutupanga hakuishi. Moja kwa moja tumeelewa kwamba ametuogopa tuseme. Yeah.
Okay, labda ni kitu gani ambacho labda umehisi ameogopa zaidi sana? Je, labda ungempiga kimavazi au pia kulingana na track hiyo umehisi labda umemfunika?
Kimavazi hapana. Maana sisi wote budget ya hela ilikuwa ni sawa sawa. Kila mtu amepewa kwamba kila mtu msanii yeyote anunue nguo 50,000 50,000, maana bosi alikuwa hajakaa vizuri. Alafu ndio imagine yeye ngoma alikuwa ishaigharamia vitu vingi, kutoa laki ngapi ya Nyago, akatoa malaki ya studio nini, madansa nini watu akasema basi mimi nitapata budget ya 50,000 50,000 kwa msanii, tupo wasanii watatu. Sasa yeye alivyokuja kuchukua kwamba ile 50,000 sijui alichukuliaje, sijui alionaje, yeye mwenyewe ndio aliiomba kwanza. Na hiyo 50,000 ilisababishwa na yeye kwa nguo yani tuseme. Akaza sijui ine nikutumia achi, una kichisato, kwanza nakusaidia nusu mpaka ulu unaine, sijui na nini. Mambo yakawa mengi sana. Unaona?
Yes.
Sasa sisi tukaona kwamba asituendeshi kivile. Kazi tumefanya, kama amejikuta tumemkunja kwenye track ndio hatuelewi. Ya Bakontri ipo audio na video na ni YouTube. Kama ushaisikia sijui sasa.
Okay, nimefuatilia na nimejua mengi kuhusu wimbo ndio kwa maana nimekuja.
Yeah. Sasa tumeamua tupost vile kwa sababu kuona channel yetu ipo down sana kwa sababu ya kazi moja. Tunasubiri hiyo kazi ipande na tuna kazi nyingi za kufanya. Alafu hiyo kazi moja tu tucheleweshe, tukaona basi tufanye tu hivyo ili tuendelee na mambo mengine. Yeah.
Okay, baada ya Nyago kuja kukufanyia hizo figiso kwa namna moja kama ulivyosema, maybe amekuogopa ndo kwa maana labda hakutamani mje mkamilishe kazi ambayo umekwenda kuianzisha. Ni kitu gani ambacho umemchukulia baada ya kuona yote matukio kwa msanii Nyago Man ambao labda umemwomba collab na akopa amekukubalia, lakini kwa kufanya video akopa amezingua?
Mimi nimeona ni msenge tu. Kwa sababu mimi nishafanya kazi nyingi na wasanii wengi hapa Checheni. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa, nilifanya kazi na Nyago na Yelo, nimefanya kazi na Follow, nilifanya kazi nyingi tu tuseme.
Na wasanii wengi.
Na wote wakunifanyia hivyo, tuliishi vizuri kabisa tukaelewana. Sasa nashangaa yeye sijui anajikuta nini.
Okay bana, kulingana na hichi ambacho labda Nyago Man amekwenda kukufanyia kimekupa funzo fulani ndani ya moyo wako.
Ndio.
Okay, ikatokea sasa hivi kuna collab ambayo labda unataka kufanya nayo. Ni msanii nani ambaye labda uweze kufanya naye collab hapo nyumbani kwetu sasa?
Kwa hapa kwetu Kirui nzima siwezi nikafanya nao kwa sababu gani?
Okay.
Nikimagine tena yeye Nyago mwenyewe amemfelisha Young TZ. Amemfelisha nani Bobo mwenyewe amemfelisha ya Zaga OG kwenye kazi yake. Tena hivyo hivyo Zaga amepost tena nani video yake imekuwa kama wanataka visuals sijui, sio official video tuseme. Yeah. Kwa nimekuja kujikuta Kirui wana mambo ya ovyo sana. Mimi nishafanya kazi na Wizi, tulifanya vizuri tu, audio ndio ipo. Hivi tena tunafanya na Wizi na tunaelewana tu vizuri. Sasa nashangaa sijui kinatokea nini mpaka yani ni hivyo tu black.
Unahisi pengine labda Kirui labda kwa sababu brand zao zipo juu ndo kwa maana labda wanafilisha watu au inatokana na nini?
Labda kwanza tuseme ukisema brand ndio inawezekana wana brand. Yeah. Sio Kirui nzima lakini Nyago ndo ana brand tuseme pale Kirui. Na yeye Nyago ashajitolea kwamba kusupport mtu. Mimi Young Chata nilikuwa nipo down, tuseme nilikuwa nipo silence. Na nimeamua tu kwamba nifanye kazi. Boss amesema tufanye kazi, atafuta collab mbili tatu tu tuinue account. Nikaona moja kwa moja blaza ule pale nifanye naye kazi. Nishafanya naye kazi tena afu aanze kuniletea miayusho hivyo sio poa, mimi sipendi. Yani nitajikuta nimeboeka yani tuseme. Pale Kirui Bobo ana brand tuseme Dogo Zuni na wote ni ovyo.
Wapo chini.
Yani ni ovyo tuseme. Sasa wakiwa wanafanya hivyo wanaharibu jina ya Kirui kwa sababu hiyo kutapeli sio poa. Amenikula 150,000 bro. Sio hela ndogo. Mpaka boss amesema hiyo hela wewe mwachie sijui nini na nini.
Bado mavazi pia.
Hapo hivyo mavazi nilikuwa nataka nimpe 50,000 na 50,000 ya nani ya kumalizia iwe 200,000 tufanye tu shoot. Hivi nampigia nipo shooting kusikia dogo. Ndivyo matao bobo. Wamani kwa shoot milioni. Anajikuta nini sasa?
Okay bana, kwanza pole kulingana na hayo ambayo labda amekwenda kukukuta, lakini pia kukufelisha kwenye mpango wako ambao labda ulikuwa unatarajia.
Ishapoa blaza, mimi nishasahau tuseme kwa sababu kazi ishakuwa on. Ya Mungu ana bless, sema account ilikuwa ipo chini sana ndio maana views haziendi nyingi, lakini na imani kwa leo utafika hata K2 K1 itapendeza sana.
Okay, baada labda ya kazi ambayo labda mmekwenda kufanya na Nyago, Kwanza kabisa labda kwenye swala la editing, sijui kama ni kitu gani ambacho labda kimewashawishi sana katika kuweka video mkaamua kuchukua baadhi ya teki kwenye clip zake tofauti. Ni kitu gani ambacho labda kimewashawishi na kwa nini hujafanya mwenyewe kuashiria kwamba labda jamaa amekimbia?
Yeah, mimi nilikuwa nimeshakata sauti yake kitambo sana. Sasa nilivyopost video ya kwanza, nafikiri kaka Isa ni shahidi ya ambaye ndugu yenu nyie. Nilivyopost ile teki ile nani ile video, ma content ilikuja nani ma test tuseme comments ilikuja nyingi sana. Sasa hivi watu wajua kama amekimbia. Mbona mngeacha tu pale tu mweke hata ma video hata watu wanacheza sijui nini. Ili tu sijui kama amekimbia kweli sijui na nini, tukaivuta kwanza. Ndio tukapandisha ile nyingine ambayo ipo sasa on YouTube. Ndio imekuja sasa hii ambayo yeye amefanya ile tumeweka Ikelembe. Ikelembe video yake Ikelembe tumemwekea yeye, so kuashiria kwamba amekimbia video. Yeah.
Okay, lakini pia kuachana na video ambayo mmetoa majana hapa, tutarajie wimbo gani ambao labda utakuja kutoa siku hizi mbili tatu, au na waahidi wa mashabiki zako lini ambao ngoma hii nyingine itakuwa out?
Track ni nyingi sana. Na mimi naweza nikasema tu kwamba wasichukii ya na mafansi wa Nyago na wenyewe wasichukii kwa hiyo meti kwamba Nchata anasema hivi dogo ni mbaya sijui nini, nimeumia ya kama walikuwa wananisupport japokuwa ni mafansi wake waendelee tu kunisupport. Track ni nyingi sana, tulikuwa tumesubirisha track zetu kwa sababu ya hiyo kazi, lakini imetokea hivyo, imekuja vibaya, tumeiposti hivyo. Tunataka tuacheze zile zingine track zote ambazo tulikuwa tushafanya, sema tulikuwa tujazipost kwa sababu ile audio ilikuwa ipo on. Sasa tukatuposti video ya Bakontre afu ndio tuendelee na kazi zingine, lakini imetokea iwe hivyo. Kwa kazi ni nyingi sana, zikose hata 8. Collab zipo, tumefanya na Wizi, tumefanya na Yellow na Follow pia. Collab 3 kwenye hizo track 8. Yeah.
Okay bana, Young Chata naona sasa hivi umejiandaa vizuri, lakini pia naona hata pia mashabiki zako kwa namna moja watakwenda kuburudika na watafurahi na hicho kitu ambacho unakwenda kukifanya. Okay, lakini pia mashabiki zako kwa jumla wanatamani labda kujue unapomuita Young Chata kimfumo wa muziki wanamzungumzia mtu wa aina gani labda?
Young Chata ni mtu fulani hivi simple sana. Alafu ana mengi. Yeah. Sio mtu wa kuchamba chamba sana. Kitu kama na hicho ya. Yaani mimi ni mtu simple mpaka nichambe mtu hivi na maana nimechukia bro. Ya, wanielewe hivyo. Ndio.
Okay bana, mimi nishukuru kwa muda wako, lakini pia asante kwa kupresent ngoma yako ambayo labda video imesha kuwa tayari out na pia inapambaniwa kwa ajili ya mashabiki waendelee kufuatilia mambo mazuri. Ya, lakini pia tunaomba labda una neno yote kwa ajili ya kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakwenda kufuatilia kwa muda huo.
Sawa, cha kuambia ni kwamba Bakontre Family Music featuring Nyago Man ipo out, sema ni hivyo, imetokea kama tulivyoongea hapo. So waende wa watch pale, wasabu akaunti yetu, kazi nyingi zinakuja. Young Chata anatumia akaunti ya Family Music OG, ndio hiyo hiyo, ndio damu kabisa.
Okay bana, big up sana kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Mimi nimekuambia ni Francis Jumanne, tuko na ndugu yetu Young Chata ambao tumekwenda kuongea naye machache kulingana na ngoma yake ambayo labda imekwenda kutoka hapo jana jana na ambao labda Nyago Man kuweza kushiriki katika video yenyewe. Lakini kwako wewe ambaye labda ni mpenzi mtazamaji wa MKC Media, waweza kumsupport ndugu yetu Young Chata kwa kutazama, kusubscribe, lakini pia kwa kushare kwa pamoja kwa wana wako ambao wanakwenda kuwajua. Lakini pia usikose kufanya hivyo kwa MKC TV ambayo labda ni TV ambayo inakuletea taarifa zako popote pale ulipo. Bye bye.
MKC Media.